No akinĩtwe nĩ inya na we wamanyie inya kwĩ tene tindi hata hakuna kwa. Sasa mama akasema huyu msichana wangu hakuna. Ninaomba leo akanyange, ninaomba leo ainue hiyo mguu akanyangwe, hata kama ni stroke imutandike, hata kama ni stroke imutandike, hata kama ni stroke imutandike, apigwe stroke achilie. Shekele baboza ya lokota ya nzetelelelele. Akivunja kiti nitawatandika. Mafuta imeanza kutembea ya design hiyo. Wewe ambao umekanyangwa breki kwa maisha yako, itabidi leo wainue miguu wakuachilie uende mbali. Wale walichimba kashimo wakakufunikia pale, itabidi leo wafukue, na wakifukua ukichoka waingie wenyewe na tuwafunikie. Sema amen. Uno mukine we aboyete kuboyete huyu amekanyangwa. Ninaomba kwa jina la Yesu rika zota lazima waachilie lesheketeleboza ribaboza tale kando. Jesus. Huyu amekanyangwa, huyu amekanyangwa, viti zangu zikikanyangwa. Ninaomba yule amekanyanga maisha yako, ninaomba yule amekanyanga maisha yako, ninaomba yule amekanyanga maisha yako, huyu amefunika maisha yako. Leo ninatumana kule kwa hiyo miguu ipiwe na moto, iachilie, ndio hiyo, ipiwe, iachilie, ipiwe, iachilie, wapiwe, waachilie. Take it. Rubushanda la bozekele bazaya. Hey! Macho ine ayasi anowenda kanisani na akendeko. Oh my God, hapoza machozi kila wakati, mapito kila wakati. Wakati mwingine kwa maana ni macho ine atalilia pale na kusa, hakuna mtu ataelewa. Ninaomba yule amekanyanga macho yeye, amekanyanga macho ine kuanzia sasa hivi, ninaomba apiwe, achilie in the name of Jesus. Hey, yawe gote we mwenye kawe. Anondo niwaitana mwenu masia yue meumwonia. Ninawarudishia hiyo mitego yao katika jina la Yesu. Itabidi waondoke maisha yako, itabidi waondoke, itabidi waondoke. Wengine watapigwa, watalala kwa vitanda, wengine kwa makaburi. Ndio mama apone. Huyu amekanyanga watoto wako, huyu amekanyanga huduma yako. Ninakuamurisha tu atoke kwa utaratibu, atoke tu aende, atoke na aondoke katika jina la Yesu. Ndiye huyo anaenda, ndiye huyo anaenda, haraka upesi, na mtuma baharini aende, atoke kule katika jina la Yesu, atoke, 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 aachilie maisha yako, aachilie maisha yako, aachilie uzao wako, aachilie ndoa yako, aachilie nyota yako. Ndiye huyo, 1, 2, 3. Itabidi waondoke kabisa, itabidi waende, itabidi mtoto azaliwe na anyonye kwa jina la Yesu. Itabidi waachilie huyu mama, huyu mama ni mbeba maono. Itabidi wakuachilie, itabidi waachilie, itabidi. Msichana ameenda, haja ashapanda ndege 2 days ya sijapata. Najua saa zingine sisomi message, lazima upande ndege. Si walikuwa wamesema aende? How do they feel? Na si alimleta hapa na ni agent. Na si unaona akasema hii kanisa ni yako. Simama. Jesus. Wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, ni heri wamtumainio Bwana, watapata neema.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata faraja.
Heri Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, ni heri wamtumainio Bwana, watapata neema.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata faraja.
Ninakupatia tu dakika 2, nenea hiyo sadaka yako. Hiyo ni ya kuunganisha ibada iliyopita Jumapili na ya leo. Ambia Jehova, mimi maisha yangu nakataa nayo, nakataa na watoto wangu kupitia hii sadaka kwa hii madhabahu ambao ulisema malango ya kuzimu hayatashinda. Somebody declare something. Neno la jibu ya leo umesikia vile imesema. Hakuna atakaye kuondoa kwa hii dunia mapema, wala utaishi kwa hii miaka.
Maisha ya shinda. Oh. Heri wamtumainie Jehova wataishi miaka mingi. Daudi anasema alikuwa kijana, sasa ni mzee, hajaona mwenye haki wa Mungu ameachwa, wala watoto wake kutangatanga na kuombaomba mikate barabarani. Robo shanda la bazakata la bozea rikata la bazeketelebabozaya. Tumekuja kukataa kila mipango yote ya mauti. Tunakataa makaburi kwa maisha yetu. Tunakataa kushika kwa hii madhabahu Jehova. FDC haitawahi shika mtoto, haitawahi shika wamama wazee Jehova. Nimekuja kama kuhani na wateule wako, nikatae kwa maisha yetu. Yesu uliniambia kwa hii madhabahu, haijalishi vile utasema, haijalishi vile watanena, niwe ninakataa kwa kila njia, niwe ninakataa mipango ya maadui. Ukaniambia nikatae makaburi, ukaniambia nikatae vifo vya mapema, ukaniambia kwa hii madhabahu ya FDC nikatae maroho ya makaburi, nikatae maroho ya kifo cha mapema, nikatae maisha marefu ambayo yana mateso na kilio. Jehova, leo nimekuja nitangaze Jehova, kama mpakwa mafuta wako Jehova, katika madhabahu yako Jehova, sitawahi shika watoto, sitawahi shika wamama, sitawahi shika wazee, sitawahi shika watumishi, sitawahi shika yeyote ambaye ni mshirika wangu mahali hapa. Kama mtumishi wako Jehova, nimegeuka ukutani kama Hezekia. Yesu kanirehemu, Yesu katusikia Jehova. Tumekuja Jehova kama Musa, ukamuuliza ameshika nini, akasema ana fimbo Jehova. Nasi tuna matoleo kwa mikono yetu, nasi tuna dhabihu kwa mikono yetu, ya kwamba Jehova tumekuja tuinue madhabahu ya kwamba yatapigana na kila maroho ya kifo, ya kwamba yatapigana na kila maisha ya shida mahali pako Jehova. Tujiunganishe Jehova Baba na madhabahu yako ambao ulisema Jehova yako na nguvu na uwezo, malango ya kuzimu hayatashinda, kifo hakitashinda, magonjwa hayatashinda, laana haitashinda. Oribashakatalaboza rikelebazeketelebazaya roboshatayabokotalabakanda riakotalabazeketeleba roboshandalibazeketeleba. Nimekuja nikanushe, nimekuja nikanushe, nimekuja nikanushe, nimekuja nikanushe. Kwa madhabahu ninakanusha, kwa nyumba zao ninakanusha, kwa boma zao ninakanusha, kwa maisha yao ninakanusha. Kifo cha mapema, kifo cha mapema, miaka ni 90,